Nchini. I salute you. Hongereni sana. Ndugu zangu, leo nataka niwe mwalimu kidogo. Kuna watu wamesema kwamba pasipo na maji, au ni useme ule usemi wote, wanasema no water, no life, no blue, no green, na mimi nikaweka no nation. Sasa niwaombe wale wanaotuwekea picha hapa, hebu tuwekeni bendera ya taifa, bendera ya taifa la Tanzania tuwekeni hapa. Iko mbali, lakini si mnazo bendera mikononi? Hasa kila mtu ashike bendera yake, tuufuate huu usemi. Wanasema no water no blue, sio? Tuanze na rangi kwanza. No blue, kata huko chini, weka nyeupe. Lakini no green, kata huko juu, weka nyeupe. Tunabakiwa na nini? Yellow na black. Sasa black kwa tafsiri yetu ni watu wa taifa hili, tuseme na viumbe wote walioko kwenye taifa hili. Na ile yellow ndio utajiri wetu, si ndio? Madini na mambo mengine. Lakini kijani kule ni mambo yetu ya kilimo, vegetation, mazingira yetu na nini. Na huku chini ndio water bodies, bahari, Lake Victoria, Lake Nyasa, Tanganyika na yale mabwawa madogo madogo ambayo tunayo Manyara na mengine. Sawa eh? Sasa hayo yote futa, hakuna. Tunabakiwa na utajiri na watu. Sasa kazi ya maji haya tulio nayo, kwanza ni kuleta uhai. Yanaleta uhai, na ndio maana ile kijani inakuweko ili watu wapate uhai. Sasa maji ile uhai hakuna. Kuna watu, that means no water. Hakuna ile kijani, si ndio? Kuna watu. Sasa tumtizame binadamu bila maji. Binadamu bila maji. Wanasema unaweza ukaishi bila upendo, lakini huwezi kuishi bila maji. Unaishi, watu kadhaa wanakuchukia, lakini si unaishi bwana. Au chukiwa na watu wote, kama Mungu anataka kukupa uhai utaishi. Lakini kuwe hakuna maji, niambie unaishije? Hiyo ina maana kama hakuna maji, hakuna kijani, maana yake hakuna chakula. Dawa zinatokana na maji, maana yake hakuna dawa. Lakini pia maji yanatusaidia kwenye viwanda, kuzalisha mambo mbali mbali viwandani. Bila maji, na ndio maana wawekezaji la kwanza anauliza, unanipa site iko maji, iko nishati, umeme upo? Kama hakuna mimi siendi huko, nitafutie eneo jingine. Kwa hiyo bila maji hatuna viwanda, hatuna uzalishaji, si ndio? Ina maana hakuna uchumi, hakukui kitu. Lakini zaidi hakuna ajira pia. Kwa wale viumbe weusi tuliowabakisha pale na mali zetu, wapo tu wamekaa hivi, hayo yote hakuna. Lakini pia hakuna nishati kwa sababu hatuna maji. Hakuna Nyerere Dam, hakuna Ruhuji, hakuna sijui bwawa gani lile tuanzalisha umeme, hakuna. Hakuna nishati, tuko kizani kabisa. Mchana mchana, usiku hatuna nishati yoyote, hakuna. Hiyo ndo dunia yetu ya Tanzania eh? Tumechukua bendera yetu kama taifa la Tanzania, tumetoa hivyo vitu, si sawa? Lakini pia tunasema maji ni utulivu wa nchi. Katika documentary mliona sijui sehemu gani ile maji hayatoki, watu walivyokuwa na hasira, si ndio? Wamemkasirikia waziri, hakuna maji hapa miaka mitatu na nini. Lakini mmeshashuhudia ndugu zangu, maeneo ambayo maji yanapatikana kwa zamu, yanatoka kidogo kidogo, watu wameweka madumu hapo foleni. Mmoja akiuke aondoshe foleni ya mwenziwe aende akakinge maji, panakalika. Na hiyo ni mfano mdogo mmoja wa saiti moja.
Sasa semeni nchi nzima hakuna maji. Hapo hamna utulivu wa kisiasa wala hamna amani na utulivu katika taifa hili.
Miradi ilikuwa haikamiliki kwa wakati, gharama za miradi zilikuwa kubwa kuliko uhalisia na kasi.
Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo ndiyo kazi ya maji duniani. Blue ile yote ile tunayoiona ndiyo kazi yake, inasapoti kijani kule juu, na ndio maana nyeusi na manjano zipo katikati, kwamba haya mawili ndio yanatubeba sisi wote, ndiyo uhai wetu. Lakini tukikosa haya mawili, maji, lakini maji inasapoti uhai kule juu kijani, hakuna maisha. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa maji kwa Mtanzania, na ndio maana serikali yenu tunafanya tunavyoweza, tunaweka bajeti ya kutosha maji yapatikane, mbali tu ya kumtua mama ndoo kichwani, lakini kulinda uhai na maendeleo ya taifa hili, kwa sababu bila maji mengine yote hayo hayana maana. Taifa letu la Tanzania halina maana. No blue, no green and therefore no nation, si ndio? Hakuna taifa tena hapo. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa maji ndugu zangu. Sasa tumetekeleza kwa kiasi kikubwa maendeleo ya maji kama yalivyosemwa hapa na watu mbalimbali, na kwa ukweli kama nilivyosema, maji ni uchumi, maji ni ustawi wa jamii, maji ni usalama wa taifa kwa mapana yake, lakini maji ni maendeleo na uhai wa wanadamu. Na ndio maana maji yanafananishwa na viongozi wazuri katika dunia hii. Wanasema kiongozi mzuri lazima awe kama maji. Kwa nini? Kwa sababu maji ukiyatumia kusafisha, yanasafisha vitu vyote bila ubaguzi na bila hukumu. Hata nenda kayakere maji saa 3 asubuhi, nenda kayakoroge, yatie uchafu nini. Sasa sogea pembeni tu kwenye maji masafi, nenda kaoshe miguu yako, itakusafisha, hayana kinyongo. Na kiongozi anatakiwa awe hivyo, usafishe watu wote bila kusema huyu hakunipa kura, huyu alinitukana, huyu alinisema vipi. Hapana. Kiongozi mzuri ni yule anayehudumia watu wote, na hiyo ndiyo sifa ya maji. Na hiyo ndiyo sifa ya maji, inasafisha viumbe vyote bila kuhukumu, bila kuwa na nongwa kwamba huyu jana alikuja lakini maji alinichafua, mimi leo simsafishi. Ukienda yatakusafisha tu. Lakini maji hayo hayo yana sifa katika mitambo. Wale wameniambia kuna maji yako juu ya ardhi, kuna maji yako chini ya ardhi. Kwa hiyo kuna maji yana sifa ya kukaa chini ya ardhi, na yanapokaa chini ya ardhi, na ndo mara nyingi mvua ikinyesha, baada ya muda maji huyaoni, aidha yamekwenda na mikondo, yanakwenda na safari nyingine, au yanazama chini ya ardhi. Na kote yanakokwenda kwenye mikondo ya mito au yakizama chini ya ardhi, kazi yake kustawisha ardhi, itoe matunda mazuri, itoe chakula kizuri, mwanadamu anawirike. Hiyo ndio sifa ya maji, wala hayana nongwa. Yakipata nafasi yanakwenda chini, ardhi inanawirika, unapanda, unavuna, unakula, unastawi mwanadamu. Na kiongozi anatakiwa awe hivyo. Ujue shida za watu, uzame chini, utafute mbinu za kustawisha watu wa taifa lako. Kiongozi mzuri anafananishwa na maji. Lakini maji haya kwa maumbile yake yako mepesi, yanakwenda tu hivi, ni fluidi, ni maji maji. Kwa sifa yake moja kubwa ni responsive, yanaitikia. Ukichimba leo shimo hapa, maji yanakuja. Si unayatafuta maji, yanakuja. Yatolee mtaro kwenda kushoto, yatakwenda. Yatolee mtaro kwenda kulia, yatakwenda. Yatolee sijui ya pampu yafanye nini, yatafanya. Very responsive, unavyoyataka ndipo yanavyofanya. Na ndivyo kiongozi mzuri alivyo, anakwenda na matakwa ya watu wake. Kwa hiyo kwa utukufu wa maji yanafananishwa na viongozi wazuri kwenye dunia. Ili kiongozi uwe mzuri, uwe na sifa ya maji. Kwa hiyo nasema haya Mujue umuhimu wa neno maji na kwa nini serikali tunafanya yote mbali kumsaidia mwanamke kumtoa ndoo kichwani, lakini makubwa zaidi ni haya ambayo nimeyasema. Hii ndiyo sifa ya maji na ndiyo utukufu wa maji kwenye dunia hii. Na ndiyo maana wanasema kama kuna vita vitapiganwa vya dunia huko mbele, tatokana na maji, sababu kubwa ni maji. Na tumeanza kuyaona leo. Kuna jumuiya tunaitwa Jumuiya ya Maziwa Makuu, yakiwemo maziwa yetu haya Tanzania tumo, lakini Naili, lakini sijui nani hapo wengine, mito, maziwa yale yanamimina kwenye mito yanakwenda, nchi zinatumia huko mbele. Wenzetu wanaotumia ule mto Nile, kuna ugomvi, mvutano wa kweli kweli. Wengine wanatumia kwa nishati na kilimo, mwingine akisema na mimi natumia kwa nishati, huyu yuko anakuja juu anakasirika. Ni nongwa, ni kupigana, ni visasi, kisa maji. Huo ndio utukufu wa maji na umuhimu wa maji kwa Tanzania, lakini kwa dunia. Sasa nimesema kwamba nieleze umuhimu wa maji, lakini niseme tumetekeleza kuwapatia wananchi wa Tanzania maji kwa kiasi kikubwa kama takwimu zilivyotolewa hapa. Vijijini tuko 83%, bado 2% kama tulivyotumwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa mijini nadhani tumeshapita 95, tunakwenda mbele zaidi na miradi kadhaa bado tunaendelea kuitekeleza. Kwa hiyo kwa upande huo tumefanya vizuri. Lakini pamoja na kufanya vizuri, kuna mambo tumeyaona kwenye sera ambayo yamepaswa lazima yabadilike, au wakati tunatunga sera ile iliyopita hayo mambo hatukuyaona. Kwa hiyo ili nchi iende vizuri, unatizama leo hapa, unatizama na mbele tuendako. Kwa mfano nchi yetu wakati tunatunga mwaka 2022, lakini wakati tunatunga sera kule nyuma, nchi nadhani ilikuwa na watu labda milioni 40 na close to 50 labda. Lakini mpaka mwaka juzi 22 wakati tunafanya population census, ile sensa ya hesabu ya watu, tumepata karibu watu milioni 62, karibu milioni 62, ukiacha wale ambao labda kwa njia moja au nyingine hatukuhesabu 62. Lakini inakadiriwa ifikapo mwaka 2050 tunapokwenda kufikia kikomo cha dira yetu ya hii mpya tunayoitunga, tunakadiriwa Tanzania tutakuwa mara mbili ya tulivyo sasa, karibu watu milioni 121. Sasa kwa kuangalia hilo, lazima sera yetu ya maji na yenyewe ibadilike kuendana na ongezeko la watu. Lakini kuna masuala ya usalama wa chakula, kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanakwenda kutuathiri katika upatikanaji wa maji au kuathiri vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo inabidi na yenyewe tuyaangalie kuanzia sasa. Kuna masuala ya mabadiliko ya siasa za dunia. Ndio kama ilivyosema, maji yanakwenda kuwa siasa muhimu sana ya dunia. Ukiacha ya sasa hivi mafuta na gesi na mambo mengine, lakini maji yanakwenda kuwa siasa kubwa duniani. Kwa hiyo inabidi tuiangalie kuanzia sasa na tuwe na sera inayotuelekeza kuelekea huko. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yamewasukuma watu wa sekta ya maji, pengine mipango na uwekezaji, waandaaji wa dira na sekta nyingine kama kilimo, kukaa na kuangalia marekebisho au maboresho ya sera yetu ya maji. Kwa hiyo mambo mengi yameangaliwa katika sera ile, na mimi nataka niwapongeze sana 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 waliokaa na kutengeneza sera hii mpya ambayo wameifanyia maboresho. Nataka niwapongeze sana. Sasa pamoja na kazi kubwa iliyofanywa, mimi nataka nisisitize mambo yafuatayo. La kwanza, kuimarisha usalama wa maji yetu. Tumeshafanya kazi kubwa sana kuvuta maji, kuweka kwenye matangi na kuhakikisha maji yanakwenda kwa watu.
Watu wanapata maji ya kutumia. Lakini maji haya, vyanzo vinavyotoa haya maji vinahitaji kulindwa. Na kazi ya kulinda si kazi ya Wizara ya Maji peke yake. Ni kazi ya kila Mtanzania kulinda vyanzo vyetu. Iwe vyanzo vya katikati ya misitu, iwe maziwa yetu, iwe vyanzo vyovyote vile, lazima tulinde vyanzo vyetu. Na kwa maana hiyo, moja katika sifa ya kulinda vyanzo vyetu ni kulinda mazingira yetu, ni kutokata miti ovyo, ni kufanya yale yote ambayo takwenda kulinda vyanzo vyetu vya maji. Lakini pia kulinda miundombinu ile ambayo tumejenga kwa gharama kubwa kupeleka maji kwa wananchi, na yenyewe inatakiwa kulindwa ili upatikanaji wa maji uwe wa usalama na wa uhakika. Sababu tukiruhusu mabomba yapasuliwe njiani, hatujui yale mabomba yanayopasuka nini kitaingia ndani ya maji. Watu wetu wanakwenda kupata maji ya aina gani? Je, hakuna mizoga itaingia kwenye mabomba? Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kulinda usalama wa miundombinu inayopeleka maji kwa wananchi au usalama wa miundombinu inayotuletea maji tunayoitumia. Kwa hiyo la kwanza ni hilo la usalama wa maji yetu. Lakini la pili ni uhakika wa maji yetu. Tulinde vyanzo, tulinde miundombinu ili wananchi wawe na uhakika wa kupata maji, uhakika na uendelevu wa kupata maji. Sasa hiyo nataka nirudie tena, sio kazi ya Wizara ya Maji peke yake, ni kazi ya kila mmoja wetu, halmashauri, sijui vijiji, nani, kila mmoja, kila Mtanzania tuna kazi ya kulinda ili tupate uhakika wa huduma hii ya maji. Jambo la tatu kwa upande wetu serikali ni kuendelea kuimarisha upatikanaji wa vyanzo vya fedha ili huduma hii ya maji isisite kwenda kwa wananchi. Kwa sababu kujenga miundombinu na kutoa maji ni jambo moja, lakini utunzaji, maintenance, kufanya marekebisho kila mara ni jambo jingine. Unaweza mradi mzima wa gharama kubwa ukasimama kutoa huduma kwa sababu tu kumeharibika kitu kimoja, wizarani wakwambia OC hairuhusu, fedha za maendeleo hakuna, kwa hiyo kwa sasa hivi na mwezi huu hatuwezi. Kule watu wakasimama kupata maji. Hilo lisitokee. Kwa hiyo wizara, ule mfuko wa maji unatakiwa kutunishwa na tuangalie vyanzo vitakavyotunisha ule mfuko. Na hapa nataka niwapongeze sana sana, niwapongeze sana sana Tanga UWASA kwa ule ubunifu waliofanya. Hawakusubiri serikali, wameona adha ya maji, kwengine yapo, kwengine hakuna, wananchi wengine wanafurahi, wengine bado, wenyewe wakajituma wafloti ile bondi, watafute fedha ambayo bondi ile imekuwa imesajiliwa mpaka huko kwenye mataasisi ya fedha ya nje, na kwa hiyo wana uhakika kupata fedha ya kumaliza miradi yote ya maji Tanga na kuwa na mfuko utakaotunza upatikanaji wa maji katika mkoa ule. Kwa hii ndiyo aina ya fikra ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Lakini ndani ya ulimwengu, ukiwacha ndugu zetu wa World Bank na wengine India, Korea na Germany ambao wanatupa fedha za maji, kuna mifuko hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Nadhani wataalamu wa maji na wataalamu wa mazingira, kaeni muone jinsi mtakavyokuja na miradi au program ambazo zitatunisha mfuko wa maji Tanzania ili tuwe na huduma endelevu ya maji, na wale ambao kokote waliko basi tuhakikishe kama wanadamu, kama Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Jengine ambalo kwenye maonyesho nimeliona na nimefurahika nalo ni uvunaji wa maji ya mvua. Hili ni agizo la siku nyingi, ni agizo toka kakangu Magembe. Kwa wapi Mheshimiwa Magembe? Yupo? Toka kakangu Magembe akiwa waziri tunahangaika na uvunaji wa maji ya mvua. Mimi safari yangu ya kwanza kuja Dodoma nilikuja kwa kazi, mazungumzo ya uvunaji wa maji ya mvua, ndio nimeiona Dodoma.
Wakati ule Dodoma kavu kweli kweli, kavu kweli kweli, ndio tulikwenda kuzungumzia kule na mifano ya uvunaji wa maji ya mvua na ukavu na nini, tukawa tunaoneshwa tukiwa kule Dodoma, lakini haikuleta matunda. Leo nimeona wizara wanaisimamia hasa kwenye ujenzi wa majengo mapya na taasisi za serikali, wamekuja na formula mpya. Wakati ule tulipokuwa tunazungumza sisi, lazima upate mamitungi yaliyojengwa kwa konkriti, lisaruji, tungi kubwa, ilikuwa kamba sana. Lakini nilichokiona nje leo ni matangi yetu haya ya kawaida tu, ni kufunga mabomba na mabati yako, unakinga maji yanaingia kwenye matangi kama la lita 5,000, kama la lita 2,000, unajaza humo, unapata maji ya kutumia. Kwa hiyo wizara, endeleeni na huo mradi, watu wakinge maji ya mvua, sababu wanasema kila tone la maji iwe umelitafuta au kalishusha Mungu, hilo tone lina gharama kubwa, litunze. Kwa hiyo lazima sasa high time tutunze maji ya mvua pamoja na ujenzi wa mabwawa yale ambao tumewapa fedha nyinyi, tumewapa fedha Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumewapa fedha Wizara ya Kilimo. Kaeni mjuane mnajenga wapi, mabwawa yajengwe makubwa, madogo, mabwawa ya kimkakati ambayo wananchi katika shughuli zao mbalimbali za kiuchumi watatumia hayo mabwawa. Badala ya kila wizara kujenga kibwawa chake, kaeni pangeni mkakati, mabwawa yajengwe kimkakati ili wananchi waweze kuyatumia. Kwa ila maji ya mvua jengine nalo ni jambo la kuliangalia. Na hapa nataka nipongeze. Kuna kipindi nilizunguka kwa wazalishaji wa sukari nchini. Wakati wananitembeza kwenye mashamba yao, nikakuta wametengeneza mabwawa haya. Wamekusanya maji ya kutosha. Kwa hiyo wana irrigate kwa kutumia maji ya mvua ambayo wameyakusanya. Kwa hiyo ni mfano mzuri na wakulima wengi wanafanya hivyo. Naomba lisimamiwe, tuvune maji ya mvua yatusaidie. Yale maji tunayotafuta kwa gharama kubwa tutumie kwa mambo mengine, lakini kwenye kilimo na mambo mengine, unyweshaji wa nyama, maji ya mvua yatusaidie kufanya hiyo kazi. Swala jingine ninalotaka kulisisitiza hapa na kulitolea agizo, sio tu kulisisitiza. Tunapozungumza usalama na uhakika wa maji, lazima tuwe na gridi ya maji ya taifa. Gridi ya maji ya taifa. Kama tunavyokuwa na gridi ya maji ya gridi ya taifa ya umeme, ambao umeme tunaozalisha huko unakusanywa na halafu unagaiwa kwenye pembe tofauti maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa lazima tuwe na gridi ya maji ya taifa. Kama maji yatatoka Victoria, yatatoka Nyasa, yatatoka wapi, lazima tuwe na centers ambao maji yale yanakusanywa na mgao wake unatambulika kiteknolojia. Hapo tutakuwa salama, maji yetu tutayalinda vizuri na tutakuwa tuna uhakika wa kupata maji. Mungu ametupa maziwa yale, sio tu tupitishe meli na maboti tukavue tukafanyeje, lakini haya pia ni matumizi mazuri ya rasilimali aliyotupa Mungu. Gridi ya maji ya taifa. Kitila, kwenye vision yako, gridi ya maji ya taifa inaweza isimalizike ifikapo 2030, lakini kwa kuwa kazi kubwa tumeshaifanya, kinachofuata sasa ni kutoa connection kwa zone ya kaskazini, wapi kutakuwa center, kanda za juu kusini, wapi center, katikati Dodoma, sijui Singida, Iringa, wapi center, na zile center zitakuwa zina connection zake huko njiani njiani huko. Na tutakapofanya gridi ya taifa huku ya kifeli, ukame umepiga upande mmoja, upande mwingine kuna maji, maji yanatumika kwa nchi nzima. Tutakuwa salama na tutakuwa tuna uendelevu wa huduma. Kwa hilo ni agizo langu, naweza nitoke sijalimaliza kulitekeleza, lakini likianza anayekuja atamaliza. Hata mimi nimemaliza miradi ya nyuma chungu mzima ndo nimemaliza sasa hivi. Kwa hiyo vizuri kuanza kuonesha njia na wengine waje wamalizie. Ndugu zangu, kwa ujumla niseme kwamba swala la maji linamgusa kila mwananchi na kila mmoja ana wajibu wake. Kwanza kulinda vyanzo vya maji, pili kulinda miundombinu inayotupa maji, lakini na miundombinu ya umwagiliaji maji. Sababu tukiharibu miundombinu ya kumwagilia maji tunakwenda kufuta ile kijani kwenye bendera yetu. Lakini pia kila mmoja wetu awe makini kwenye matumizi ya maji. Umakini kwenye matumizi ya maji na kulipa jinsi unavyoyatumia maji. Kuna watu wanajitajirisha huko, anapiga matofali, sijui anafanyaje, anayatumia maji kwa kilimo, ana nini, lakini kulipa maji hataki. Kulipa maji hataki. Na tusipolipa maji tukawapa nguvu wizara na taasisi zetu zile za kina RUWASA na wengine, taasisi zetu za maji za kimikoa zile na tusipowapa nguvu, huduma hii inaweza ikatushinda katikati. Kwa tulipe maji jinsi tunavyotumia. Na mimi nimefurahi katika teknolojia nilizoziona kule kwenye maonyesho, ziko zile ambazo kabla hujatumia maji unalipa kwanza, unatumia maji jinsi ulivyolipa. Na hilo ni agizo langu sijui la mara ya 4 leo waziri. Nafurahi kwamba mmeanza kulifanyia kazi, mmeanza kusambaza teknolojia, lakini nimeona wabunifu wengi pale nje katika hilo. Fanyeni nao kazi, teknolojia isambae, mtu alipe maji jinsi, sio jinsi anavyotumia, anunue maji tuseme. Na hanunui kwa Aweso, ananunua kwa mashine. Mashine haina urafiki wala huzungumzi naye. Kiasi unachotia ndio kiasi anachokupa. Zaidi ya hapo labda ulivunje, na ukilivunja litaacha kufanya kazi na maji hayatoki. Kwa hiyo waziri, sambaza hiyo. Sababu wakati mwingine mwanadamu lazima umsimamie. Na kusimamia mwanadamu na mwanadamu ni ngumu mno. Urahisi wake ni rushwa. Ili mambo yende, tusimamiane wanadamu na wanadamu, ah bwana chukua chako niachie. Urahisi wake ni rushwa. Lakini usipotaka mambo ya rushwa, kumsimamia binadamu ni ngumu sana. Sasa tuwasimamie binadamu na mashine, binadamu na teknolojia, tuone tutafika wapi. Jengine ambalo sekta hii nataka mlifanyie kazi, na hasa kwenye hili la teknolojia, kuna vijana wetu wengi, wengine nimewaona hapo, wameanzisha taasisi zao za ubunifu, yani startups. Hebu washirikisheni, washirikisheni, wagaieni mikoa. Nyinyi mnatengeneza mashine za kununua maji, hebu shughulikeni na ukanda huu. Wapeni nyenzo, wasaidieni, watengeneze, mtoe elimu kwenye huo mkoa, mkisaidiana nao, ili ule ubunifu wao, biashara yao iende kwenye mkoa. Na hiyo itarahisisha kwamba mkoa ule unajulikana ni kampuni 1, 2, 3 zinahudumia mkoa ule. Tatizo limetokea, kampuni ziko za Watanzania ziko pale, zinakwenda kutoa solution kule wanakotoa huduma, kuliko hivi za kuagiza, ikiharibika kipuri hakuna, mpaka uende uwapigie kiletwe, wananchi wanakosa maji huko. Kwa hiyo wapandisheni vijana wetu, wapeni kazi, wasaidieni ili watoe huduma kwenye sekta ya maji, kila mtu apate maji. Ndugu zangu, niendelee kutoa shukrani zangu. Niwashukuru sana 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 wote waliotushika mkono kwenye sekta ya maji. World Bank, African Development Bank, ubalozi wa Korea, ubalozi wa India, ile miji 28, Ujerumani, taasisi zisizo za serikali, private sector ya Tanzania, wote tunawashukuru sana kwa kufanikisha safari hii. Safari ngumu imekuwa laini na leo tunazungumza mafanikio. Nawashukuru sana. Nawashukuru kwa tuzo hizi mlizonipa. Mimi kazi yangu ni kutoa dira, kutoa maoni, kusema ninachokiona, matakwa yangu, jinsi ya kuwahudumia watu. Na la pili ni kuzungumza na hawa wadau wa maendeleo, kubishana na kina Nathan hapa, wazitoe fedha ili tukatekeleze miradi ya maji. Ndio kazi kubwa niliyoifanya. Lakini kazi ya kuchimba, kujua maji yako wapi, kuweka mabomba, sijui kufanya ufundi gani, ni kazi ya timu yangu ya Wizara ya Maji na private sector. Nawashukuru sana. Sana sana sana.
Na kwa maana hiyo, nilipokuwa naangalia maonyesho pale, nilipewa litunzo linafika hivi kama sanamu fulani hivi la tangi la maji lina magurudumu, lakini na hapa tunzo nilizopewa mmeziona, nami nazidedicate kwenu, timu ya maji Tanzania. Zile zawadi si zangu, ni zetu, ni zetu waliofikiri, sisi serikali, lakini na nyinyi ambao mmefanya na tone la maji likamfikia mwananchi. Zile zawadi ni zetu na wala sio zangu peke yangu, ingawa zitakaa kwenye maktaba yangu, lakini ni zetu. Jambo jingine, nawashukuru ndugu zetu wa WaterAid Pan Africa kwa assessment, tathmini walioifanya, na wakajua kwamba Tanzania tunaongoza katika mapinduzi ya kuleta maji, kuwafanya wananchi wapate maji, lakini wakaomba pia niwasaidiane nao kuwa balozi, na alisema kazi zangu zitakuwa nini na nini katika huo ubalozi. Nilikuwa naandika, kasema watu wanadhania mimi sichoki, maana nina ubalozi wa clean cooking.